Katika ukumbi wa mazoezi wa InShape Gym Mombasa, nakutana na Jennifer Mwema, mwanamke wa makamo akijiandaa kwa darasa la yoga. Jennifer, mwalimu wa shule, ameugua saratani ya kizazi na kupatiwa matibabu ya mionzi yaliyosababisha mifupa yake kuwa dhaifu, hali iliyoathiri mguu wake na kumlazimu kutumia magongo.
Kwa sababu ya hiyo tiba, misuli yangu ilishikwa na kovu nyingi, na ikabidi sasa nianze kutafuta njia mbadala ya kutoa hizo kovu ndo niweze kuwa na maisha ya kawaida. Na ndio daktari akaniambia kwa sababu tumefika kiwango hicho, lazima nitafute mazoezi.
Kutokana na gharama kubwa za tiba hospitalini, Jennifer alijiunga na mazoezi ya yoga ili kuimarisha mifupa yake na kupunguza uzito. Baada ya mwaka mmoja, ameona mabadiliko makubwa katika afya yake kimwili na kiakili.
Ile mwanzo mwanzo ilikuwa si rahisi kwa sababu misuli yangu ilikuwa migumu sana. Kwa wale ambao wamejua, wale wamepitia matibabu ya kansa, sana sana ile ya mionzi au radiotherapy, inafanya misuli iwe migumu. Kwa hivyo huwezi kujikunja. Ukifanya mazoezi ya yoga inafanya misuli iwe laini, haikui ile haraka haraka, lakini kwa muda unakuwa sawa.
Yoga, mazoezi ya kale kutoka India, yameenea duniani kote kwa sababu ya manufaa yake kiafya na kiakili. Inaimarisha misuli na viungo, inapunguza uzito, shinikizo la damu, msongo wa mawazo, maumivu ya kichwa na mgongo na kukuza utulivu wa akili.
Uzuri wa yoga hautumii nguvu sana, ni kitu ambaye hata mtu wa makamu aweza fanya, watoto waweza fanya, mwenye mimba aweza fanya, hata wenye shida ya labda miguu ama mtu amemaliza kufanya surgery. Yaani kuna kila aina ya yoga na inaenda kwa upole, si kama zile zingine ambao unarukaruka. Hii hauna haja kurukaruka, huo ni pale pale, either unalala kwa mgongo, kwa tumbo, kwa kuketi, kwa kusimama. So inafanyika kwa kila namna.
Mildred Akinyi, mzazi wa mtoto mmoja, aliongeza uzito baada ya ujauzito na kaanza yoga, ambayo imepunguza maumivu ya mgongo, kiuno na hedhi. Yoga ina faida nyingi kwa wajawazito, ikiwemo kupunguza maumivu ya kujifungua, maumivu ya mgongo wa chini, kupungukiwa na pumzi na usumbufu wa kukosa usingizi.
Yoga imenisaidia, inanisaidia mood zangu haziko vibaya sana, kwa sababu nimejinyorosha, sina stress, nina furaha.
Wanawake sana wanahimizwa kushiriki katika mazoezi ya yoga kutokana na faida chungu nzima katika afya, zikiwamo kusaidia kupunguza msongo wa mawazo, kunyoosha misuli na viungo, kusaidia wanawake wakati na baada ya ujauzito na vile vile kusaidia kupata usingizi kwa urahisi. Kuadhimisha siku ya kimataifa ya yoga, Mombasa imejumuisha yoga katika mipango yake ya kijamii ili kutibu na kudhibiti matatizo sugu ya afya na kuimarisha kinga ya jamii.